Aliacha baba yake, akaacha mali ya baba yake, akaacha furaha ndani ya nyumba ya baba yake, akaiacha amani ndani ya nyumba ya baba yake, akaacha vyote ndani ya nyumba ya baba yake.
Umwana w'icangazi yasize asigaye ubutunzi bwa asigaye umunezero mu nzu ya asiga amahoro mu nzu ya asiga byose mu nzu ya
Yeye akaenda huko, lakini pamoja na kwenda huko alifika nafasi ambapo moyo wake ukamwambia,
Yanagendeye, ariko nubwo yagiye yashitse ahantu aho umutima we wamubwiye amahoro wayasize inyuma, umunezero wawusize inyuma, byose wabisize inyuma, subira ku mubyeyi wawe.
amani umeiacha nyuma, furaha umeiacha nyuma, yote umeiacha nyuma, rudi kwa baba yako. Amen, amen.
Amen.
Akasema nitaenda kwa baba,
Aravuga ati ndagenda kwa papa,
maana yale mazingira yanaharibika,
kuko yabona hari hose hononekaye,
anaanza kuchangia chakula na minyama.
yatanguye gusangira indya n'ibikoko.
Akasema kwa babangu kuna watumishi, kwa babangu kuna chakula, wanakula na kingine wanatupa.
Aravuga ati kuba imuhira imuhira hari indya, bararya ibindi bagasesa,
Kwa nini nibaki mahali hapa?
kubera ko inguma ngaha.
Yamkini nitageuka, nimwendee baba, nimwambie baba, nimekosa, wala sistahili tena kuitwa mwana wako.
Aravuga ati ndahindukira ndamusaba umubyeyi, ndamubwiye nti papa sinkeneye gushobora kuba n'umwana wawe.
Lakini sikia, upendo wa baba ni wa ajabu.
Umviriza urukundo rw'Imana n'urw'igitangaza,
Upendo wa Mungu ni wa ajabu kwetu wapendwa.
urukundo rw'Imana n'urw'igitangaza.
Huyu kijana alipofika kwa baba yake, baba yake alipomwona kwa mbali, baba alimkumbatia
Uyu mwana amaze kugera umuvyeyi, umuvyeyi amaze kumubona kure, se we yaramumwakiye,
akasema, haijalishi yale ambayo umeharibu,
aravuga ati ntacyo bivuze ibyo wamaze gukora, ingo wicare.
njoo mwanangu ukae. Amen.
Amen.
Yapo maisha ambayo tumeyapitia,
Hari ubuzima twaciyemo,
zipo tabia ambazo tumeshikilia,
hari ingeso twaciyemo,
yako mazingira ambayo tunayaishi.
hariho n'ahantu tubaye
Hayo yote hayampendezi Mungu, lakini siku ya leo Bwana anahitaji umrudilie, naye yuko tayari kupokea.
bitanezera Imana, ariko uyu munsi Imana ikeneye uyihinduke, nawe yiteguye kukwakira.
Amen.
Amen.
Mada yetu ya siku ya leo,
Icigisho c'uno munsi,
utabiri juu ya mifupa.
uvugishwe ku magufa.
Bwana anahitaji wewe utabiri juu ya mifupa.
Imana ishaka uvugishwe ku bw'amagufa.
Itawezekanaje utabiri juu ya mifupa wakati uwepo wa Mungu hauko pamoja na wewe?
Bizoshoboka gute kuvugishwa ku magufa mu gihe ata buntu bw'Imana buri muri wewe?
Itawezekanaje utabiri juu ya mifupa wakati mamlaka ya Mungu hayako pamoja na wewe?
Bizoshoboka gute kuvugishwa ku magufa mu gihe ubushobozi bw'Imana butari muri wewe?
Itawezekanaje utabiri juu ya mifupa wakati uwezo wa Mungu hautembei pamoja na wewe?
Bizoshoboka gute kuvugishwa ku bw'ubushobozi bw'Imana butari kumwe nawe?
Lakini Bwana anahitaji urudi tena ili aweze kupatia uwezo, ili aweze kukurudishia yale mamlaka ambayo shetani amepokonya, ili uweze kutabiri tena juu ya mifupa.
Ariko Imana igomba ugaruke kugira guhe ubushobozi, kugira gusubize bimwe watakaje, bimwe Satani yakwaka, kugira usubire kuvugishwa ku bw'amagufa.
Amen.
Amen.
Yapo mamlaka ndani ya neno ya mtumishi wa Mungu.
Hari ubushobozi mu ijambo ry'umukozi w'Imana,
Upo uwezo ndani ya neno la mtumishi wa Mungu, ndani ya neno la Mkristo.
hari ubushobozi mu kanwa k'umukozi w'Imana, mu ijambo ry'umukristo.
Maana Biblia yangu inasema tulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
Bibiliya yanjye iravuga igihe twemera umwami ko ari Yesu, ko ari umwami n'umukiza wacu, Yesu yaraduhinduye
Yesu ametubadilisha tukafanyika kuwa wana,
tuba abana
maana uwezo wa Mungu unakuwa ndani yetu.
kubw'ubushobozi bwari muri twebwe.
Amen.
Amen.
Ikiwa uwezo wa Mungu utakuwa ndani yetu, mamlaka ya Mungu itakuwa pamoja na sisi.
Nimba ubushobozi bwiwe buri muri twebwe, ububasha bwiwe bwose buzoba hamwe natwe.
Lazima tutatabiri juu ya mifupa, nayo mifupa itapata uhai.
Turavugishwa ku magufa, amagufa azoronka ubugingo.
Sema amen.
Amen.
Wana wa Israeli ni watu ambao Mungu aliwapenda sana,
Abisirayeli ni abantu Imana yakunze cyane,
kama vile Mungu anavyokupenda wewe na mimi.
nk'uko Imana igukunda nawe uyu munsi.
Lakini pamoja na ule upendo wa Mungu, maisha ya wana wa Israeli yalikuwa ya kujitenga na Mungu, ya kujitenga na Mungu, ya kujitenga na Mungu.
Ariko hamwe n'urwo rukundo rw'Imana, ubuzima bw'Abanyisirayeli bwari ubwo kwikura ku Mana, kwikura ku Mana, kwikura.
Mungu akasema, hata kama mnaweza kujitenga na mimi, mimi Bwana sitachoka kuwapa mashauri, mimi Bwana sitachoka kuwaongoza, nitakuwa pamoja na nyinyi.
Imana iravuga, naho mwonyikura, jewe Imana sinzoreka kubahanura, jewe Imana sinzoreka kubarongora, nzobana namwe.
Bwana akaendelea kuwashauri, Bwana akaendelea kuwatia moyo.
Imana ibandanya kubaha, Imana ibandanya kubaha inkomezi, ariko hamwe n'ibyo
Lakini pamoja na hiyo, machukizo ya Yakawa mengi mbele za Bwana.
Byari byinshi imbere y'Imana.
Bwana akasema, lazima hasira yangu iwake juu ya mwanadamu.
Imana iravuga ati ni lazima ishavu ryanje rigume ku mwana w'umuntu.
Halafu Bwana alipowaachilia wana wa Israeli wakaenda utumwani.
Amaze kubareka Abanyisirayeli baja mu
Mubuja.
buja,
Wakaenda utumwani, maisha yao yakabadilika, zile tabia zao zikabadilika, mambo yote waliyotarajia yakabadilika, maana walikuwa chini ya mamlaka ya uongozi wa watu wengine, walikuwa chini ya mamlaka ya nguvu za giza, naye shetani akawatumia jinsi anavyotaka.
baja mu buja, ubuzima bwabo burahinduka, za ngeso zabo zirahinduka, byose bari biteze byose birahinduka, kuko bari munsi y'uburongozi bw'abandi bantu, bari munsi y'uburongozi bw'umwiza. Satani arabakoresha kuko ashaka, ariko hashitse umunsi baravuga
Lakini ilifika siku wakasema, hata kama tumemkosea Bwana, inatupasa tena turudi kwenye mila na desturi zetu, inatupasa tena tumwabudu Bwana, inatupasa tena tumsifu Bwana.
naho twakoze ibibi imbere y'Imana, tegereza gusubira kumvira amategeko yiwe, dusubire kubaha Imana, twongere kuririmbira Imana.
Lakini haikuwezekana, maana walikuwa chini ya ulinzi, walikuwa chini ya utawala
Ntibyashobotse kuko bari munsi kuko bari munsi y'ubundi burongozi w'uwundi mwami,
wa wengine ufalme, wakabaki katika maisha hayo ya kunungunika, maisha ya kumtafuta Mungu, ya kutamani tena waone uso wa Mungu.
basubira mu buzima nk'ubwo bwo kwidoga, ubuzima bwo kutarondera Imana, gusubira kwifuza kubona Imana mu maso ntabwo byashoboka.
Haikuwezekana. Nataka nikwambie hivi leo,
Ngomba ndakubwire uyu munsi hariho ibyizigiro.
bado yapo matumaini. Kile ambacho ungali unaona hakiwezekani,
Kijya ubona ko kidashoboka,
leo utabiri juu ya mfupa huo, umwambie Bwana, ninasimama kama vile Ezekiel alivyotabiri juu ya mifupa, nami ninahitaji kutabiri juu ya mifupa.
uyu munsi uvugishwe ku bw'amagufa, uvuga uti Imana ndahagaze nka Ezekiyeli yavugishijwe ku magufa, nanjye nkeneye yuko mvugishwa kuri ayo magufa.
Amen.
Amen.
Leo kanisa limetupa njia,
Uwo munsi ishengero ryarataye inzira,
kanisa linatafuta msaada kwa ulimwengu
ishengero rirondera ubufasha mu isi,
kuliko ulimwengu tafute msaada kwa kanisa.
kuriko isi irondera ubufasha mu ishengero, ariko Yesu avuga
Lakini Bwana anasema huu ni muda kanisa limrudilie, ili uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu yaweze kutenda kazi na ulimwengu upate kupata msaada.
ishengero rimugarukire kugira ngo ubushobozi bw'Imana, ubushobozi bw'Imana bikore ibikorwa, isi ironka imfashanyo.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu wameshikwa mateka.
Abantu b'Imana barafashwe mpiri.
Huu ni wakati ambapo sisi watumishi wa Mungu, sisi taifa la Mungu, lazima tutoke kwenye yale mateka
Ubu ni igihe cy'uko twebwe abakozi b'Imana, twebwe ubwoko bw'Imana, tuve muri burya buretwa
ili tuwe msaada kwa taifa la Bwana.
kugira ngo tube imfashanyo ku Mana, ku bantu b'Imana.
Unajua haya magonjwa yalipotokea,
Izi ndwara zimaze kuboneka,
watumishi wengi wameshikwa mateka
abakozi b'Imana benshi bafashwe mpiri.
kuliko kuwa msaada kupitia neno la Mungu.
Kuriko babe imfashanyo biciye mu ijambo ry'Imana,
Wanasubiri msaada kutokea maredio,
barindiye imfashanyo kuva ku maru,
wanasubiri msaada kutokea magavana,
barindiye imfashanyo kuva muri,
wanasubiri msaada kutokea president.
barindiye imfashanyo kuva kwa perezida.
Lazima ulimwengu uteketee.
Iyi si izovaho, ariko
Lakini neno ambalo linatoka ndani ya mtumishi wa Mungu
ijambo riva mu kanwa k'umukozi w'Imana rizana ubugingo muri twebwe.
linaleta uzima na uhai. Amen.
Amen.
Unajua ni kitu gani kinasababisha kanisa lishikwe mateka leo?
Urazi igituma ishengero rifatwa mpiri?
Watumishi wa Bwana wanakuwa wavivu.
Abakozi b'Imana babaye abanebwe.
Kipindi ambacho tunastahili kuwa mashujaa,
Igihe dutegereza kuba intwari
tunashikwa mateka, wengi wanakuwa wavivu.
dufatwa mpiri. Benshi bavuga ijambo ry'Imana rivuga
Lakini neno la Mungu linasema eti mtu mwenye uvivu ana usingizi mno, ana usingizi mzito, na moyo wa mtu mwenye usingizi ama nafsi ya mtu mwenye usingizi
umuntu w'umunebwe agira itiro ryinshi, agira itiro riremeye. Umutima w'umuntu w'itiro cyangwa ubugingo bw'umuntu w'itiro
itaona njaa.
izowugira inzara.
Ndio kitabu cha Mithali kinasema vile.
Igitabo c'Imigani kivuga gutyo.
Ukisoma pale kwenye 19
Usomye kuri 19
mstari wake wa 14 15,
ku murongo wa 14 15,
inasema kwamba mtu ambaye ana uvivu nafsi yake itaona njaa.
avuga yuko umuntu w'umunebwe ubugingo bwe buzogira inzara
Kwa ajili ya uvivu wako, kwa ajili ya uvivu wangu, leo tunashindwa kumsifu
kubera ubunebwe bwawe, kubera ubunebwe bwawe. Uyu
Wanauma mpaka vichwa vinauma.
Abandi bakasenga imitwe ikababara.
Kwa nini?
Kubera iki?
Nafsi yako ina njaa.
Ubugingo bwawe bufise inzara.
Amen.
Amen.
Lakini wale ambao wamejazwa mafuta ya Bwana, hapokuwa mbele za Bwana, oh mpendwa,
Ariko bajya buzuye amavuta y'Imana, iyo bari imbere y'Imana, nshuti,
kama vile mwimbaji alivyosema, kwenye mito ya Babiloni tulikaa tukiimba tukimsifu Mungu, maana uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na sisi, furaha ya Mungu ilikuwa pamoja na sisi, heri ya Mungu ilikuwa pamoja na sisi.
nk'uko umuririmbyi ku nzuzi zo muri Babiloni twaricara turirimba tutazi Imana, ubuntu bw'Imana bwari kumwe, umunezero wacu wiwe ubwiza bw'Imana bwari kumwe natwe, aho twararirimbye Mpwemu w'Imana arururuka.
Hapo tuliimba, Roho wa Mungu akashuka. Tutakapoondoa uvivu, Bwana atasimama pamoja na sisi.
Tumaze gukura ubunebwe, Umwami azohagararana natwe.
Jana nimemsikia mama mmoja shujaa alipokuwa anahubiri, akasema kwamba Yeremia akiwa mtoto,
Ejo numvise umugore ariko aravuga ubutumwa, aravuga yuko Yeremiya akiri umwana, Imana yamubwiye genda mu mahanga ubabwire inkuru.
Mungu alimwambia nenda kwa mataifa waambie habari. Yeremia akasema, Bwana, mimi bado mdogo, siwezi kusema jambo lolote.
Yeremiya aravuga ati je ndacyari muto, sinshobora kuvuga ijambo rimwe.
Bwana akamwambia, nalikujua kabla ungali tumboni mwa mama yako, nalikujua Yeremia, na nitayaweka maneno yangu ndani yako ili uwe msaada kwa mataifa.
Imana iramubwira nakumenye utaraza no mu nda narakumenye Yeremiya, kandi amajambo muri wewe kugira ngo ube imfashanyo ku bandi.
Amen, amen. Bwana ataweka neno lake ndani yetu. Bwana ataweka neno lake ndani yetu.
Imana izoshira ijambo
Bwana ataweka uwezo ndani yetu.
Imana izoshira ubushobozi muri twebwe, nitwahagarara amagufa azoronka ubugingo.
Na tutakaposimama lazima mifupa itapata uhai. Tutaambia magonjwa toka, na magonjwa yatatoka.
Tuzosengera abarwaye kandi indwara zizova mu Tuzobwira abapfuye ati haguruka kandi uzogenda, kuko ubushobozi buzoba buri muri twebwe.
Tutamwambia ewe mfu, simama na utembee, na atatembea. Maana uwezo wa Mungu ni ndani yetu. Ezekieli alipokuwa utumwani pamoja na ndugu zake,
Ezekiyeli amaze kuba ari mu nzu
alijaribu kutafuta uso wa Mungu.
yararondeye ubwiza bw'Imana, agenda imbere y'Imana.
Alienda mbele za Bwana. Bwana alipotazama moyo wa Ezekieli, akamwambia Ezekieli, ninahitaji kusema na wewe, ninahitaji kusema na wewe.
Imana imaze kuraba umutima wa Ezekiyeli, aramubwira Ezekiyeli, nkeneye kuvugana nawe, nkeneye kuvugana nawe.
Bwana akampeleka kwenye maono, akamuonesha bonde ambalo linajaa mifupa mitupu.
Imana iramutwara mu iyerekwa, iramwereka ikiyaya cyuzuye amagufa.
Ezekieli alipoona mifupa,
Ezekiyeli yakijije amagufa.
moyo wake umesononeka, amejaa huzuni, maana aliona watu ni wafu, wamekufa ni wengi sana.
Umutima wiwe wari ubabaye, ababaye yuzuye umubabaro kubera abantu bose basa n'abapfuye.
Lakini sikia mpendwa, yapo matumaini.
Ariko mvira mugenzi, hari ibyiringiro.
Tunapomtegemea Mungu, lazima Mungu atasimama kama vile Mungu.
Iyo twizeye Imana, Imana irahagarara hamwe natwe.
Bwana akamuuliza Ezekieli,
Imana ibaza Ezekiyeli,
je, mifupa hii inaweza kuwa hai?
aya magufa ashobora kwakira ubuzima?
Amen.
Amen.
Bwana akikuuliza leo, mifupa hii inaweza kuwa hai?
Imana ikubajije uyu munsi, aya magufa arashobora kuba mazima?
Ni lipi jibu lako?
Inyishu yawe ni iyahe?
Sijui unaweza kusema ndio, sijui unaweza kusema hapana.
Sinzi uko wovuga ngo yego cyangwa ukavuga ngo oya, ariko Ezekiyeli yarabwiye Imana, wewe urabizi, wewe urashoboye.
Lakini Ezekiel alimwambia Bwana, wewe unajua, wewe unaweza. Amen.
Amen.
Vipo vitu ambavyo Bwana anavitumia kwetu.
Hariho ibintu Imana ikorera muri twebwe, icyo akeneye twebwe duhaguruke dukore.
Anachohitaji sasa sisi tusimame na tutende. Baada ya Ezekiel kumwambia Bwana unaweza, kuna jambo ambalo Ezekiel ametenda.
Hanyuma Ezekiyeli amaze kubwira Imana urakora, hari ibyo Ezekiyeli yakoze.
Bwana akamwambia, ninajua ninaweza ili mifupa hii ipate uhai, lakini ninahitaji jambo kutoka kwako Ezekiel.
Imana iramubwira, ndazi ko nshoboye kugira ngo aya magufa, ariko nkeneye ijambo riva muri wewe.
Akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa.
Arabwira Ezekiyeli, ivugishwa kuri aya magufa.
Amen. Bwana anahitaji utabiri leo juu ya mifupa.
Imana ikeneye uvugishwe ku magufa,
Tabiri juu ya mateso ambayo yanakumba ulimwengu ili Bwana alete uzima na uhai.
vugishwa ku bw'izi ngorane zizingiye isi,
Tabiri juu ya mateso ambayo yanakumba ulimwengu na kanisa la Bwana linashikwa mateka ili Bwana alete uhuru kwa kanisa.
vugishwa ku bw'izi ngorane zuzuye ku isi ziri no mu ishengero, kugira Imana igire icyo ikora mu ishengero.
Wapendwa, tuna mamlaka.
Dufise ubushobozi, dufise ubushobozi.
Tuna mamlaka. Hata Yesu amesema kile mtakachofunga mbinguni kimefungwa, kile mtakachofungua mbinguni kimefunguliwa.
Na Yesu yaravuze, icyo muzoyugara mu isi no mu ijuru kirugagwa, icyo muzoyugurura no mu ijuru kirugururwa.
Toka ndani ya uvivu, toka katika usingizi.
Va mu ntege nke, va mu itiro, ntabwo ari umwanya wo
Si wakati wa kulala.
Ni wakati wa kuamka.
Ni umwanya wo kuvyuka.
Fanya kazi pamoja na Bwana ili ulimwengu ujue kwamba yeye ni Bwana.
Kora ikazi n'Imana kugira ngo bose bamenye ko ari Imana.
Amen.
Amen.
Toka mahali ulipo.
Vaho uri, vaho hantu ubohewe, ariko Imana uhave kugira ngo uvugishwe ku magufa.
Kuna mahali unafungwa, lakini Bwana anahitaji utoke ili uweze kutabiri juu ya mifupa. Ezekieli angebaki katika hali ya kawaida,
Ezekiya yaguma nk'uko yari ameze,
asingaliweza kutabiri juu ya mifupa, lakini ametoka akasafiri akaingia katika ulimwengu wa juu, alafu Bwana akamfunulia naye akatenda kazi.
yari gushobora kuvugishwa ku magufa, ariko yaravuyeho aragenda, agenda mu yindi si, Imana iramwiyereka, nawe akora ibikorwa.
Yapo mambo matatu ambayo yametendeka.
Hariho amajambo atatu yakoretse.
Jambo la kwanza, Ezekieli alipoanza kutabiri juu ya mifupa,
Icya mbere, Ezekiya yamaze kuvugishwa ku magufa, ni igiki cyakoretse?
kitu gani kilichotendeka? Mifupa ambayo ilikuwa imetawanyika,
Ajya amagufa yari yasanzaye, yasanzaye, atangura kwiyegeranya, atangura kwiyegeranya.
ikaanza kukusanyika, ikaanza kukusanyika. Kwa ajili yetu wapendwa, watumishi wa Bwana, yale mambo ambayo yanasonga ulimwengu, tutakaposimama lazima majibu yataonekana.
Ku bwacu abakozi b'Imana, bijya byose bigize nitwahagarara ama inyishu zizobonekana.
Wale ambao ni matasa, tutakaposimama watapata watoto wa tumbo zao.
Bajya batabyara nitwahagarara bazoronka abana.
Amen.
Amen.
Mifupa ikakusanyika.
Amagufa atangura kwiyegeranya.
Lakini pamoja na hiyo, kuna hatua nyingine Ezekieli ameifanya.
Ariko naho biri uko, hari iyindi ntambwe Ezekiyeli yakoze.
Sikia, kuna watumishi wengi, Wakristo wengi, hata kama wanaweza kumwomba Bwana, Bwana anatenda.
Umviriza, hari abakozi benshi, abakristo benshi, naho baba bashobora gusenga, Imana igakora, babonye Imana yakoze bo baricara.
Wanapoona Bwana anatenda, wao wanakaa. Maisha ya Ukristo hakuna kukaa,
Ubuzima bw'abakristo si ukwicara, ni ubuzima bwo gukora.
ni maisha ya kutumika. Ezekieli angekaa, hata kama ile mifupa ilianza kukusanyika, isingalienda nafasi.
Ezekiya yicara, naho ayo magufa yari amaze kwiyegeranya, ntaho yari kuja.
Aliendelea kufanya kazi, akaendelea kutabiri, akasema kwa sababu mifupa imekusanyika, ninatabiri na nyama zionekane juu ya mifupa.
Yabandanyije akora ibikorwa, abandanya kuvugisha, aravuga ati kuko amagufa amaze kwegerana, ndavugishije n'inyama zize kuri ayo magufa.
Amen.
Amen.
Na alipotabiri juu ya nyama zionekane,
Amaze kuvuga ko inyama zibonekana,
akuchoka.
ntiyarambiwe.
Bwana akamwambia, kwa sababu mifupa imekusanyika, nyama zimeonekana, kuna kitu ambacho kimekosa ndani ya mifupa na nyama, ndicho ninahitaji utamke ili mifupa ipate uzima.
Imana iramubwira ko amagufa amaze kwegerana, inyama zabonekana, hari ikintu gisigaye ku ayo magufa n'inyama. Nicyo nshaka yuko uvuga kugira ngo ndayahe ubuzima.
Akamwambia, tamka ile pumzi, ule upepo uingie ndani ya mifupa, mwanadamu apate uhai.
Aravuga, vuga kugira ngo impwemu ijya muyaga winjire muri ayo magufa, umwana w'umuntu aronke ubuzima.
Yapo maneno ya uwezo ndani ya Mkristo.
Hariho amajambo y'ubushobozi mu mukristo.
Ndio sababu Mkristo hahitajiki kuongea ongea ovyo ovyo.
Nicyo gituma umukristo adakeneye kuvugavuga.
Mtumishi hastahili kuongea ovyo ovyo.
Umukozi ntakeneye kuvugavuga.
Ndani ya maneno yako kuna uzima na kuna mauti.
Mu majambo yawe harimo ubuzima, harimo n'urupfu.
Amen.
Amen.
Sikia, siku moja Elisha,
Umviriza, umunsi umwe Elisha,
Israeli wakapigwa na njaa, wakakosa msaada, na huku maadui wao wanawatinga, wanasema mpaka mtakufa, kama tukuoa kwa silaha mtakufa na njaa.
Abisirayeli babura ubufasha, abasi babo barazingiye, baravuga ati muzopfa, mudapfuye niho muzopfa n'inzara.
Israeli wakajifungania.
Abisirayeli bariyugarana.
Oh, yapo matumaini kwa watumishi wa Mungu.
Hari ibyizigiro mu bakozi b'Imana.
Tukisimama hapa hapa Amerika,
Duhagaze aha muri Amerika,
ile mipango ya Illuminati haina kazi.
bijya mipango ya Illuminati nta kazi ifise.
Shetani ana nguvu kwa sababu tuko wavivu.
Satani afise inkomezi ko turabanebwe.
Ewe mvivu, nenda ujifunze kwenye kyungu.
Ubunebwe. Genda wige ku kimonyo.
Unamjua kyungu? Bunyengelele.
Ubunyegeri.
Anafanya nini?
Akora iki?
Wakati wa kipwa anakusanya chakula chake.
Igihe cy'izuba yegeranya indya ziwe.
Wapendwa, huu ni wakati wa kukusanya chakula,
Ubu ni umwanya wo kwegeranya indya zacu,
maana tungali na wakati wa kutembea, tungali na wakati wa kuonana macho kwa macho, tungali na wakati wa kuja kuabudu.
kuko turacyafise umwanya wo gutembera, turacyafise umwanya wo kubonana amaso ku maso, turacyafise umwanya wo kuza ku rusengero.
Ni wakati wa kukusanya chakula.
Ni umwanya wo kwegeranya imfungurwa.
Itafika wakati ambapo hatutatoka manyumbani kwetu, hatutaenda tena kuabudu, hatutafanya jambo lolote, lakini kile chakula cha kiroho Ambacho tumekusanya ndicho kitakuwa msaada wetu.
Hazogera igihe tutazova mu nzu zacu, tutazoshobora gusenga, tutazokora ikintu na kimwe, ariko zirya ndya twegeranye zo mu Zirya ndya twegeranije nizo zizodufasha.
Bunyegelea anakusanya, anaweka, anaweka.
Ubunyegeri buregeranya bukabika.
Biblia inasema kwamba huyu hana akida, hana mlinzi
Bibiliya iravuga ati nta murinzi bufise,
wala hana mtawala, lakini kwa akili yake anajua hii ni nyakati ya kukusanya na hii ni nyakati ya kukaa na kula.
nta n'umukuru bufise, ariko ku bwenge bwabo aramenya iki ni igihe cyo kwegeranya, iki ni igihe cyo kwicara no kurya.
Amen.
Amen.
Lazima tujue nyakati.
Lazima tumenye ibihe.
Kanisa lisipojua nyakati
Ishengero ritazi ibihe
linaangamia.
rirononekara.
Amen.
Amen.
Tutakapojua nyakati, tutajua kutetea neno la Mungu, tutajua kufundisha watu neno la Mungu.
Nitwamara kumenya ibihe, tuzomenya guhagararira ijambo ry'Imana, tuzomenya kwigisha abantu ijambo ry'Imana.
Sababu ya kutokujua nyakati, acha niwape mfano leo.
Kubera tutamenya ibihe, reka ndabaha akarorero uno munsi.
Tuko nyakati ambao watu wote wana hofu ya corona.
Turi mu bihe abantu bose bafise ubwoba bwa korona.
Wachungaji wana hofu hata ya kusalimia Wakristo wao,
Abakozi b'Imana bafise ubwoba bwo kuramutsa n'abakristo babo.
si vile? Lakini Biblia inasema kufa ni nini? Ni faida.
Ariko Bibiliya ivuga yuko gupfa ni inyungu, gupfa ni inyungu.
Kufa ni faida. Lakini wachungaji wana hofu ya kusalimia Wakristo wao.
Ariko abakozi b'Imana bafise ubwoba bwo kuramutsa abakristo babo.
Tuko nyakati ambao kanisa linakaa linazimia, lakini wachungaji wanafanya nini?
Turi mu gihe ishengero ryicaye ryazimye. Abakozi b'Imana bakora
Wanahubiri juu ya sadaka, juu ya baraka, wanahubiri juu ya huu ni wakati wa kuhubiri watu watoke katika uvivu, wapambane na yule mwovu.
imigisha. Ubu ni igihe cyo kuvuga ubutumwa, abantu babyuke barwanye umwanzi.
Huu ni wakati wa kupambana, si wakati wa kuhubiri sadaka, si wakati wa kuhubiri baraka, bali ni wakati wa kuambia watu watafute uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, ili waweze kupambana na adui.
Iki ni igihe cyo kurwana, igihe cyo kuvuga ubutumwa bwo kuvuga, ni igihe cyo kubwira abantu barondera ubushobozi bw'Imana kugira bashobore kurwana.
Tutoke katika usingizi wa pepo.
Tuve mu itiro.
Bwana anahitaji tutabiri juu ya mifupa.
Imana ikeneye tuvugishe ku magufa.
Ipo mifupa katika Richmond,
Amagufa muri Richmond.
watu ambao wanajichora mwili wote mzima,
Abantu biyanditse ku mubiri wose
tayari wamekwisha kujiweka machapa, wengine wanajiweka machapa bila kujua.
bamaze kwishira abandi bishira ko ibirozi bataramenya, abo bose n'amagufa naho bagiye ariko baboneka yuko ari amagufa.
Hiyo yote ni mifupa, hata kama wametembea, lakini wanalinganishwa na mifupa. Ni nani atakayewaponya?
Ninde azobakiza?
Wapo watu wanafanya uzinifu wa kufanana mbwa mchana kutwa, wengine wanaweka nafasi ambapo watu wanalipa pesa ili waje waone jinsi wanafanya mambo ya uzinifu.
Hariho abantu basambanye barusha umurango wose, abandi bagashiraho n'amazu, bakariha amahera kugira ngo baze barorere ibyo bakorera aho hantu.
Hayo yote ni mifupa.
Ibyo byo abo bose n'amagufa.
Lazima usimame kama Ezekiel, utabiri juu ya mifupa.
Lazima uhagarare nka Ezekiyeli uvugishe ku magufa.
Amen. Yale ambayo tunaona hayawezekani Marekani,
Bijya tubona ko bidashoboka muri Amerika, ibyo twebwe twahamagariwe kugira ngo bishoboke.
ndiyo sisi tunaitwa kuyafanya yawezekane. Amen.
Amen.
Hatutahubiri tena habari za kubarikiwa hapa Marekani. Mungu alishakubariki alipokutoa Afrika kuja hapa.
Ntituzokwama tuvuga ibyo guhezagirwa muri Marekani. Imana yaguhezagiye ikuzanye ngaha.
Tunakuhubiri sasa habari za kwenda mbinguni, habari za kuacha dhambi, habari za kusimama na kupinga adui.
Turakwigisha kugenda mu ijuru, guheba icyaha, inkuru zo guhagarara zo kurwanya umwansi.
Amen, amen. Nilikuwa naongea kitu juu ya Elisha.
Nariko ndavuga ikintu kuri Elisha.
Alafu Israeli wakapigwa na maadui,
Abanyisirayeli barafatwa n'abansi, inzara ikaba.
njaa inawapika. Elisha akamwambia mfalme, ipo siku saa kama na hii, vikombe 5 vya unga vitanunuliwa senti 2.
Elisha arabwira umwami, hariho umunsi amasaha nk'aya igikombe bitanu, ibikombe bitanu by'ifu bizogurwa amasenti 2.
Palikuwa pale na mlinzi wa mfalme,
Hariho umurinzi w'umwami
akamcheka Elisha akasema haya hayawezekani.
aratwenga Elisha, aravuga ati ibyo ntibishoboka.
Sikia mpendwa, upo uwezo ndani ya neno linalotoka ndani ya mtumishi wa Mungu.
Umviriza mugenzi, hari ubushobozi mu ijambo ry'umukozi w'Imana.
Akamcheka Elisha.
Aramutwenga.
Halafu ilipofika siku na saa,
Hamaze gushika umunsi n'isaha muri Yerusalemu hari abantu ubukoma
katika Yerusalemu kulikuwa wenye ukoma wane. Alafu hao wakasema, sisi tuko wenye ukoma, tulishakufa yetu, sasa njaa tuwe juu ya nini?
baravuga, twe turi abanyamibembe, twaramaze kwizera, inzara itwishe,
Twende huko kwa Filistia, Kama watatua watu wetu tushajifia yetu.
tugende ku Nimba batwica natwe tuba twarapfuye.
Amen, amen.
Amen.
Msaada upo kwa yule ambaye unamdharau.
Imfashanyo iriho kuri ujya ugaya.
Yule ambaye unamdharau ndipo palipo msaada.
Ujya ugaya niho hari imfashanyo.
Watu walitegemea jeshi la Israeli litasimama kupambana na adui.
Abantu bari biteze abasoda b'Abisirayeli kurwana n'Abisirayeli, bari biteze umwami, bari bishimiye ibyabo, ariko hari inzira Imana yakoresheje kugira ngo inzira zisumba iz'abana b'abantu.
Walitegemea mfalme, walitegemea sijui akili zao, lakini ipo njia ambayo Bwana ameitumia iliyo tofauti na njia za wanadamu. Wale wenye ukoma wakaenda wane, nasema sisi tujiende yetu, kama tutakufa tukufe.
B'abanyamibembe baragenda baravuga ati twe twigire, nimba dupfa dupfe.
Wakaenda, walipokuwa wakipiga paa, akipiga paa kinalia pum,
Baragenda bakubise intambwe bigaca intambwe imwe ikarira,
huko maadui wanasikia ni mabombe ya hatari.
iyo abariyo bagaca bumva umengo
Wakipiga paa vinalia mabombe ya hatari.
asubiye iyindi ntambwe hakarira ibikoresho.
Majeshi wakasema hapa tunakufa, tukimbie Israeli, wanaita marafiki zao kuja kutuangamiza.
Abasoda turatewe, tuzana Abisirayeli bahamagaye ababafasha kugira ngo baturwanye.
Wote wakakimbia. Amen, amen.
Amen.
Na wakasema tunaendelea tu.
Nabo baravuga ati turabandanya.
Wakafika kwenye kambi ya maadui wa Israeli, wakakuta wote
Barashika ku nkambi y'Abisirayeli basanga bose bamaze kwica, nta n'umwe ahari.
hakuna mtu. Matante iko pale, vyakula vinajaa, kila kitu iko pale, fedha, dhahabu.
Byose biri indya, kila kintu kiri hari, amahera n'amafeza.
Wakachukua dhahabu, wakachukua fedha wakaficha, wakachukua chakula wakakula.
Bagatora za zahabu, batora za feza barabika, bafata indya bararya.
Lakini ipo sauti iletayo uzima ikasema ndani mwao, hata kama tunakula sisi, lazima turudi nyumbani tupeleke habari.
Hari ijwi rizana ubugingo riravuga muri bo ati naho turiko turarya dusubire hariya dutange inkuru.
Wapo watu Mungu anapowabariki wanatamani wenyewe tu,
Hariyo abantu Imana ibahezagiye bonyene aribo bimenye.
lakini sikia, Mungu anapokubariki ni ili na wewe uwe baraka kwa watu wengine.
Umviriza, Imana iguheza nawe ukeneye ko uhezagira abandi.
Wakasema turudi huko, wakarudi mpaka kuambia walinzi wa mfalme.
Bavuga ati dusubire. Barasubira kubwira abasoda bo mu nkambi.
Waliposikia habari hiyo, habari ikatembea mjini, mfalme akapata habari.
Bumvise iyo nkuru, inkuru iragenda mu gihugu. Umwami araronka inkuru.
Mfalme akaenda akasema, hapana, inawezekana hao watu wameacha hivyo ili twende tuchukue, alafu watu waangamize.
Umwami aravuga atoya, birashoboka ko aba bantu baretse ibyo bintu kugira tuze kubitora kugira ngo batwice.
Wale walinzi wakamwambia mfalme, hapana,
Abarinzi baravuga atoya,
acha basi tuchukue wamoja kati yetu, wende watazame kuna nini huko.
reka dutore bamwe muri twebwe baze kuraba.
Amen, amen.
Amen.
Maisha ya kutoka,
Ubuzima bwo kuva,
maisha ya kutoka yanaleta mafanikio
ubuzima bwo kuva buzana ubuzima
katika huduma yako.
mu bikorwa byawe.
Usiwe mtu wa kukaa, uwe mtu wa kutoka.
Ntube umuntu wo kwicara, ube umuntu wiyunguruza.
Amen.
Amen.
Inaleta mafanikio katika huduma.
Bizana ibyiza mu bikorwa.
Si unaona hapo?
Ntubona aha?
Si mnatuzoea?
Nta ntituhamenyeye.
Si mnamzoea mchungaji pale?
Nimumenye umupasiteri hajya
Lakini anaweza akatoka akafika huko viwete vinatembea.
ashobora kuhava akagenda ahantu ibimuga bikagenda, ashitse iyo ibiragi bikavuga.
Akifika huko mabubu yanasema. Amen.
Amen.
Zipo nguvu ambazo Mungu anaachilia wakati mtumishi anatoka na kwenda kwenye huduma.
Hari inkomezi, hari inkomezi Imana irekura iyo umukozi agiye mu bikorwa.
Kwa hiyo tusiwe na maisha ya kukaa, tusimame kama askari, tuifanye kazi ya Mungu, nayo Mungu atadhihirika kwetu.
Ntitube abantu bo kwicara, duhagarare nk'abasoda, dukore ibikorwa by'Imana. Imana nizo kwiyerekana muri twebwe.
Mungu ameongea hapa.
Imana yavuze ngaha,
Wakati wa kuomba munakaa,
igihe cyo gusenga turayicara,
lazima tusimame, tupambane na adui.
tuze turahaguruka turwane n'abansi.
Huwezi kupambana na adui unakaa, si vile?
Ntishobora kurwana wicaye.
Atafanya nini?
Akora iki?
Atakufinyafinya tu na anakutupa msashe.
Arogufyondafyonda guterere mu ishashe.
Maisha ya kutoka ya mafanikio.
Ubuzima bwo kugenda burafasha.
Walipofika huko wakakuta vimejaa, wakaleta habari.
Bamaze gushika hariya basanga biruzuye, bazana inkuru.
Mfalme akatuma watu, wakaleta, wakaleta.
Umwami atuma abantu barazana
Lile neno ambalo limetoka kwenye kinywa la mtumishi wa Bwana likatimilika katika Israeli.
rya jambo ryava mu mukozi w'Imana rirakwira mu Bisirayeli.
Lakini lipo neno ambalo Elisha amemwambia yule aliyempiga, akamwambia hivi, Bwana atakapoleta hizo baraka wewe hautazikula.
Ariko hari ijambo Elisha yabwiye uwamukubise, aramubwira Imana izozana iyo migisha, wewe ntuzobijyamwo.
Amen, amen.
Amen.
Na walipoanza kunyang'anyana hizo baraka, kila mmoja kupigania kukamata vya kwake, Biblia inasema yule aliyempinga Elisha walimkanyaga na miguu mpaka kakufa, akufikia kula zile baraka.
Iyo batanguye gutora iyo migisha, iyo kila muntu yigwanira gutora ibyiwe, Bibiliya ivuga yuko iyo yapinze Elisha baramuhonyanze kugeza hapfa, ntiyaronse muri ya migisha.
Usiwe mtu mwenye kupinga neno ambalo linatoka ndani ya mtumishi wa Mungu.
Ntube umuntu wo gupinga ibintu bivuye mu kanwa k'umukozi w'Imana.
Unaposikia neno ndani ya mtumishi wa Mungu, kama vile mchungaji alivyosema, ukiona liende vizuri, mwambie Bwana, ninahitaji unifunulie kwa ajili ya neno hili.
Iyo wumvise ijambo rivuye mu kanwa k'umukozi w'Imana, nk'uko umukozi w'Imana yavuze, ubona bitagenda neza, bwira Imana, shaka unyereke kubw'ijambo iri.
Amen.
Amen.
Usiwe mwenye kupingapinga, unaweza ukapata laana.
Ntube umuntu wo gupinga, ushobora kuronka imivumo.
Amen.
Amen.
Habari zingine, Elia anapitapita, watoto wanamcheka,
Inkuru yindi, Eliya araba abana ari kumutwenga, ijambo yavuze, abana bakoze iki?
lakini neno alilotamka watoto walifanya nini? Waliraruliwa wote na mbwa.
Bose bariwe n'idubu.
Yapo maneno ambayo yanaleta nguvu na uzima.
Hari amajambo azana inkomezi n'ubu.
Lazima tutamke uzima, tutamke baraka, maana ndani mwetu tuna uwezo wa Mungu.
Tuvuge ubuzima, tuvuge imigisha, kuko muri twebwe dufise ubushobozi bw'Imana.
Siku moja mchungaji amesema hapa, na sisi ni tumungu tudogo tudogo.
Umunsi umwe umukozi w'Imana yaravuze, natwe tuba umwana butoya.
Usidharau maneno ambayo yanatoka ndani ya kinywa chako.
Ntugaye amajambo ava mu kanwa kawe.
Maneno yatokayo ndani ya kinywa chako yana uwezo wa kuumba.
Amajambo ava mu kanwa kawe yafise ubushobozi bwo kurema.
Amen. Maana Mungu anatenda kazi kupitia maneno yanayotoka ndani ya vinywa vyetu.
Kubera Imana ikora acishije mu majambo ava mu kanwa kacu.
Ninapolaani na Mungu analaani, nikibariki na Mungu anabariki.
Iyo mvumye Imana iravuma, mpeza
Ezekieli akatabiri juu ya mifupa, nayo mifupa ikapata uzima.
Ezekiyeli aravuga ku magufa, amagufa aronka ubuzima.
Na mimi natabiri leo, hayo magonjwa yanakusumbua kuanzia sasa, ukiamini Bwana anakuponya.
Nanje mvuze ijambo, izo ndwara niwizera Imana iragukiza.
Kama una ndugu yako aliyetasa, ukiamini leo
Nta niba ufite umugenzi atabyara, niwizera azitwa nyina w'abana.
ataitwa mama watoto. Amen.
Amen.
Hii korona ambayo inatusumbua leo, ninatabiri leo,
Korona yavugishije uyu munsi,
kila amri walizoziweka baada ya mwaka mmoja zitakwisha.
ikira tegeko bashize inyuma y'umwaka wose zizohera.
Uhesabie leo, baada ya mwaka mmoja
Muharure uyu munsi kugera umunsi umwaka uzokwira, tuzogenda nk'uko byahora biri.
tutatembea kama ilivyokuwa zamani. Ukiamini utayaona.
Niwizera uzobibona.
Amen.
Amen.
Uamini hivyo, na utaenda kwenye vyoo bila kukuambia upigwe serenge ya corona.
Wizere ivyo. Uzogenda ufate indege batakubwiye ngo ntuterwe ishinge.
Bwana yuko anafanya kazi, lakini anahitaji usimame.
Imana iriko irakora ibikorwa, ariko akeneye uhagarare, jewe mpagarare, ujye ahagarare, ubushobozi bw'Imana bukoreke.
Mimi nisimame, yule asimame, alafu mapenzi yake yatendeke. Amen.
Amen.
Wana wa Israeli walipojitenga na Mungu,
Abisirayeli bamaze kwivangura n'Imana, kuriko bagaruka Imana, basubira kwiyumvira muri Egiputa.
kuliko kumrudilia Mungu, walianza kufikiria tena kwenda Misri. Bwana walipokuwa jangwani akamwaga nyoka.
Bamaze kuba mu bugaragwa,
Akamwaga nyoka.
azana abasukamo inzoka.
Kila aliyeumwa na nyoka alifanya nini? Alikufa.
Uwaribwa n'inzoka wese yarapfa.
Amen. Lakini yapo matumaini.
Ariko hari ivyizigiro, hari ivyizigiro.
Yapo matumaini. Bwana akamwambia Musa, inua nyoka wa shaba.
Imana ibwira Musa, hagarika inzoka mu bugaragwa.
Amen, amen. Kila aliyemtazama nyoka wa shaba, Biblia inasema nini?
Uraba inzoka y'ishaba,
Alipata uzima.
Bibiliya ivuga yuko yaronka ubuzima, yakira.
Amen, amen. Tabiri juu ya maisha yako leo,
Vugisha kubw'ubuzima bwawe.
Bwana atafanya jambo.
Imana
Wengine wanajitabiria, mimi nilishaka kuwa mateso, basi mimi nafanyaka vya bien na hutafanyaka vya bien.
benshi baramaze kwivugisha bisanzwe. Basi jewe nakora ibyiza, nta n'umunsi uzigera ukora ibyiza, wamaze kwivugishwako.
Sisha jitabiria, basi mimi nitapataka Bwana, hutapataka Bwana.
Jewe basi je nzoronka umugabo, nawe uzoronka.
Lazima nijitabirie,
Ndazima nivugishweko, nzobana ubuzima bwiza, nzoja mw'ijuru, nzoba umwami.
nitakuwa na maisha mazuri, nitaenda mbinguni, nitakuwa mfalme. Amen.
Amen.
Bwana anatenda kazi kupitia maneno yetu.
Imana ikora ivanye n'ivyo ikora.
Ezekiel 37:1-14.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Amen.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikaegeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi, pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, uiambie upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema yametupotea, tumekatiliwa mbali na Mungu, na Mungu. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Amen.
Lipo agizo ambalo Mungu amelitoa kupitia Ezekiel.
Hari itegeko Imana yatanze rivuye kuri Ezekiyeli.
Anasema nitayafufua hayo makaburi
Aravuga ati nzokwerekana ayo makaburi, izo mva,
na nitawaleta huko kwenu.
nzobazana mu iwanyu,
Alafu baadaye nitaachilia roho wangu
hanyuma nzorekura mpwemu wanje azicara muri mwebwe, namwe muzomenya ko ndi Imana.
atakaa ndani yenu, nanyi mtajua kwamba mimi nipo hapa. Kuna vitu ambavyo tumevipoteza, Bwana anataka kuvifufua.
Hari ibintu twatakaje, Imana igomba kubizura.
Ikiwa tutampatia nafasi Bwana vifufue,
Nitwamuha umwanya wo kubizura,
ndipo tutajua kwamba yeye ni Bwana.
Niho tuzomenya ko ari Imana.
Zipo karama ambazo Mungu amekupatia, ipo huduma ambayo Mungu amekupatia, karama, huduma.
Izo ngabire Imana yaguhaye, Izo ngabire n'ibikorwa Imana yaguhaye.
Yapo maisha ambayo Mungu ametarajia uwe nayo,
Hari ubuzima Imana itegekanya yuko ubana nabwo,
lakini tayari yamekufa.
ariko byose byarapfuye.
Ila siku ya leo Bwana anahitaji tena uyafufue.
Ariko uyu munsi Imana ishaka ko
Kwa hiyo usimame tuombe Mungu.
uhaguruke dusenge Imana, uhaguruke uvugishe ku magufa.
Utabiri juu ya mifupa. Watu wengi wanatarajia waambiwe na manabii,
Abantu benshi bategera ngo babwirwe n'abavugishwa, ariko ndababwira, umuvugishwa wa mbere ni wewe ubwawe.
lakini nataka nikwambie nabii wa kwanza ni wewe peke binafsi. Amen.
Amen.
Wewe ndiye nabii wa kwanza.
Wewe ni wewe umuvugishwa wa mbere.
Unapotabiri juu ya mifupa yako,
Niwamara kuvugishwa ku magufa yawe, Imana
lazima Bwana atazirika, ataachilia roho wake, yale makaburi yatafufuliwa, alafu roho Mungu ataingia ndani mwako, ndipo ulimwengu watajua kwamba Mungu ni Bwana.
azorekura mpwemu wiwe, zirya mva zizovugwa, hanyuma mpwemu yinjire muri wewe, niho ab'isi bazomenya yuko Imana ari Imana.
Amen.
Amen.
Ninahitaji utafakari.
Nkeneye wiyumvire,
Nipo vitu ambavyo umevipoteza, uhusiano ambao ulikuwa na Mungu umeupoteza, ile kiu ya kuomba ambayo ulikuwa nayo umeipoteza, ile kiu ya kufanya kazi ya Mungu ulikuwa nayo umeipoteza.
hari ibintu watakaje, umugenderanire ufitanye n'Imana, ya nyota wari ufise yo gusenga Imana warayitakaje, ya nyota wari ufise yo gukorera Imana warayitakaje.
Mwambie Mungu, ninahitaji unirudishie.
Bwira Imana ati nkeneye ungarukanire.
Kiri ili Mungu aweze kurudisha huo uzima tena.
Vuga kugira ngo Imana igarukane byose.
Na utakapokubali kukiri, Roho wa Mungu yuko hapa, ataingia ndani yako na ulimwengu utajua kwamba yeye ni Bwana.
Niwemera kwa mpwemu we Imana ari hano, arinjira muri wewe, n'isi yose izomenya yuko ari Imana.
Karibu mwambie Bwana, hatutaimba, mwambie Bwana mwenyewe.
Ntituririmba, bwira Imana wenyene.
Na kama hakuna mifupa ambayo naiona, basi mimi nitapaza sauti. Karibu mwambie Bwana.
Nimba ata magufa ubona, jewe ndaduza ijwi.
Unatamani kuomba
Wifuza gusenga
kwa sekunde 30, maombi yanakauka.
masegonda 30, ibyo byose ni Imana icyo cyose watakaje kugira ngo ugire amasengesho atosheje.
Hiyo yote ni mifupa. Mwambie Bwana kurudishie kile ambacho umepoteza, ili uwe na maombi ambayo yanatosha mbele za Mungu. Oh Yesu, unatamani kuingia hekaluni mwa Bwana, lakini yapo masababu ambayo yanasababisha usiingie hekaluni pa Bwana.
Urakenera kwinjira mu rusengero, ariko hari ibituma bituma
Hiyo yote ni mifupa.
ibyo byose bwira Imana igushoboze ubane umwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, wo kuba ubwiza bw'Imana.
Mwambie Bwana kuwezeshe uwe na muda mzuri wa kuwa mbele za Bwana, wa kutafuta uso wa Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana.
Hamagara Imana, hamagara Imana, hamagara Imana, hamagara Imana.
Oh Yesu, oh haleluya. Oh Baba, tunakuita Mungu wetu, kama vile Ezekieli alivyokuita Bwana, alitabiri juu ya mifupa. Bwana, uliachilia uzima na uhai, uliachilia mamlaka juu ya mifupa. Bwana, nami ninatabiri juu ya taifa hili katika jina la Yesu Kristo, vile vyote Bwana ambavyo vimewatenga kuyafanya mapenzi yako Bwana, na viondoke. Wape nafasi, wape kiu, wape